Asanteni sana. Asanteni sana. Wajane wa ndugu yetu Cyrus Jirongo na watoto wake, Prime Cabinet, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Speaker, viongozi wote wa tabaka mbalimbali, viongozi wa kanisa, wananchi wa Lumakanda, Lugari, Watiriki, Kakamega, Wakenya wenzangu, hamjambo nyote? Hamjambo tena. Asanteni sana. Yangu haitakuwa mengi. Tumekuja hapa siku ya leo kusindikiza ndugu yetu, rafiki yetu, Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Tumejuana miaka mingi kwa siasa na kwa mambo mengine. Na nataka mimi kutoa ushahidi wa kweli ya kwamba Jirongo alikuwa rafiki wa wote. Jirongo hakuwa Mkenya wa ukabila. Jirongo alisaidia kila mtu. Na Jirongo hakuwa mtu ambaye alikuwa anasahau marafiki wake. Jirongo pia alikuwa simba, sio mtu wa kuogopa ogopa. Kama unaweza kupiga picha ya kijana ambaye hata hakuwa amefikisha miaka 30 lakini wanaonana macho kwa macho na Mzee Moi, na Mzee Moi anaketi na anamsikiliza, mnajua ya kwamba Jirongo hakuwa mtu hivi hivi. He was a man of courage. He was also a brilliant business mind kutoka zamani, na mtu mkarimu ambaye hakuna mtu ambaye alikuwa anawacha nyuma, na akiona shida ilikuwa shida yake pia. Kwa hivyo kama taifa tumepoteza kiongozi. Kama taifa mimi naamini tumepoteza rais, kwa sababu he had the capacity ya kuwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Na kama taifa tumempoteza kiongozi ambaye alipenda amani na umoja ya wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya.